Yapo baadhi ya matukio ya moto ambayo mara nyingi huwa yanasababishwa na watoto. Kwa hiyo sasa ni lazima na kuna haja na kuna umuhimu mkubwa sana kuwajengea uwezo watoto ili wanavyokuwa ama wanavyokuwa katika maeneo yao waache kusababisha matukio ya moto. For instance, hivi karibuni mwezi uliopita tulipata tukio maeneo ya kule Mbezi ya upande wa kule Kimara ambapo mtoto wa miaka 5 alikuwa chumbani kwao akachukua kibiliti akawasha kwenye pazia, alafu baada hapo akakimbia sebleni kwenda kuangalia TV. Baadaye moto unatokea, wanaanza kuuliza vipi kuna moto? Anasema nimewasha huko kule, nilikuwa najaribu kama pazia litawaka. Kwa hiyo hakuwa na ile utambuzi wa kujua kwamba kuna athari. Kwa of course alileta madhara makubwa. Kwa hiyo watoto wana tendency za kujaribu jaribu vile vitu ambavyo hata watu wazima wanakuwa wanavifanya, kwa mfano kwenye jiko, vibiliti, vitu vyote vinavyoitwa fireworks, watoto wanapenda kuvichezea sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunakuwa nao karibu na kuwaelimisha, sio watoto tu, tunaelimisha watoto lakini pia na wazazi, kwa sababu kuna principle ya duty of care, kuhakikisha wazazi na wenyewe pia wanakuwa kwa responsible kuwalinda na kuangalia watoto muda wote wanapokuwa nao. Kwa of course kupitia hizo program za Fire Club nazo tunatumia na kuwajengea uwezo, lakini tunaye balozi wetu muhimu sana na maarufu ambaye ni mwalimu pia. Anaitwa Mwalimu Yufresh kama umeshawahi kumsikia, ama Mwalimu Yusufu. Yeye huwa anaitwa ni bingwa wa yeye ni ana dawa ya utoro wa watoto kutokwenda mashuleni.
Ah, kumbe.
Kwa anatumia komedi na vitu kama hivyo kuwajenga watoto katika masuala mazima ya kinga na tahadhari na watoto kupenda vipindi.
Nzuri,
Kwa of course tunaendelea naye, hata juzi tulikuwa naye kwenye shule ya Mirambo, inaitwa Mirambo, shule ya msingi.
Ndio.
Kwa of course hivyo vitu vipo na tunavifanya sana, na of course tunaamini kwamba tukiwa na watoto ambao wanakuwa na mentality ya kinga na tahadhari, tutakuwa na generation ya baadaye ambayo ikiwa salama dhidi ya majanga moto.
Safi sana. Huyo ni kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kinondoni, Jacob Chacha. Na kama una swali, kama una simu unataka kupiga, hata kama tuko hewani simu itapokelewa tu. Namba yetu 0742 111 777.